Bila shaka utajawa na furaha nikikukumbusha kazi nzuri ya kijana kutokea Temeke iitwayo Daa Kugumu, kazi ambayo ilimtambulisha vizuri kijana Omari Mwanga kama Marioo, kijana mdogo mwenye sauti ya kuvutia iliyobeba maumivu. Omari kabla ya kuwa Marioo alikuwa kijana wa kawaida aliyekuwa akifanya kazi za kawaida kwa mikono yake, huku akitumia muda wake mwingi kuandika mashairi kwa jitihada za kutimiza ndoto yake. Wakati huo huo, upande mwingine wa jiji, Paula Kajala, binti mrembo wa mwigizaji maarufu Kajala Masanja, alikuwa akiishi maisha ya umaarufu kutokana na kuwa binti wa producer mkongwe P Funk Majani. Lakini moyo wake ulikuwa na upendo wa kweli, upendo ambao haukuangalia jina lake wala jina la familia yake na umaarufu wao. Marioo baada ya kuingia rasmi kwenye muziki na kutikisa nchi kwa nyimbo zake kali za mapenzi kama Daa Kugumu, Inatosha, Kwa Raha na nyinginezo nyingi, kama ilivyo kawaida kwa watu maarufu, tetesi zinaanza kumhusisha na warembo. Upande wa Paula akiwa binti mdogo anayesumbuliwa na presha ya mitandao, kila mtu akimfuatilia kila hatua ya maisha yake, hali iliyokuwa ikimtafuna nyakati za ukuaji wake. Hii ni safari ya mahusiano ya vijana ambao ukubwa wa majina yao kwenye ulimwengu wa burudani yanachangia kwa kiasi kikubwa kuleta mvuto wa mahusiano yao. Mmoja akiwa amepitia kwenye midomo mingi ya wasemaji wa mitandao, mwingine akiwa ni kijana mwenye upendo ambao umechezewa sana mpaka kukutana na mwanamke ambaye kwa sasa amemzalia mtoto. Katika historia ya Paula, mahusiano yake maarufu na yenye mvutano mkubwa yalikuwa na msanii nguli wa bongoflava Rayvanny. Mahusiano haya yalivuma sana mitandaoni kwa sababu ya tofauti ya umri na umaarufu wa wawili hawa. Pia nafasi ya mama yake Paula Kajala Masanja kuhusika moja kwa moja katika drama za mahusiano haya. Haya ni mahusiano ambayo Kajala hakuyabariki mwanzoni, jambo ambalo lilisababisha mgongano na mgawanyiko ndani ya familia, hasa kwa kashfa ya video zilizosambaa zikimuonyesha Rayvanny na Paula katika hali ya faragha, jambo ambalo lilisababisha taharuki kubwa. Mapenzi yao yalizidi kuwa hadharani kupita kiasi, jambo lililofanya kila mgogoro kuwa ni wa umma, hali iliyowaumiza wote wawili kiakili na kihisia. Mashabiki walihisi Paula hakuwa tayari kuwa na mahusiano ya kudumu, na baadhi walihisi kuvunjika kwa uhusiano huu ni tetesi za kuwa Rayvanny hakuwa na uhakika na Paula. Kwa lugha nyepesi, labda Rayvanny aliingia kwenye mahusiano na Paula sababu ya kujificha na kujifariji kutoka kwenye mahusiano yake na Fahyvanny. Kwa hakika mengi yaliongeleka. Mwisho wa mahusiano haya, Paula ndiyo alionekana kuumia zaidi. Baadhi ya watu waliona alihitaji muda wa kujitambua na kuutuliza moyo wake kabla ya kuingia katika mapenzi mapya. Tofauti na Paula, Marioo aliwahi kuwa na mahusiano na mrembo ambaye hakuwa maarufu sana mitandaoni. Alimzungumzia mara chache tu katika baadhi ya mahojiano, lakini hakuwahi kumweka wazi mbele ya hadhara. Tofauti za kiakili na malengo, kukosekana kwa uaminifu na kutoelewana kwa muda mrefu ni sababu ambazo zilipelekea kuvunjika kwa uhusiano huu. Baada ya jina la Marioo kuwa kubwa kwenye tasnia ya burudani, zikaibuka tetesi zenye ishara ambazo zinakaribiana na ukweli kuwa Marioo ana mahusiano ya kimapenzi na Mimi Mars. Hata nyimbo ambazo zilitoka kwenye kipindi hichi cha tetesi ilikuwa wazi kuwa kuna kitu nyuma ya pazia. Marioo na Mimi Mars ni uhusiano ambao ulionyesha tofauti kati yao, wengi wakitafsiri kuwa Marioo anateseka kuwa na uhusiano na Mimi Mars, hasa kwa kuwa ndio kipindi ambacho Marioo aliachia nyimbo nyingi za maumivu. Baada ya mapenzi yao ya zamani kuvunjika, Marioo na Paula wote wawili walibeba majeraha. Paula alibeba hisia za kuhukumiwa na maumivu ya mahusiano ya umma, wakati Marioo alibeba huzuni ya kuachwa kimya kimya. Hakika walikuwa watu wawili waliovunjika mioyo, na hapo hatima ikafanya kazi yake ambayo kwa macho na makadirio ya kawaida hatima ilijongea wakati usio sahihi.
Mwaka 2021 ndio wawili hawa walikutana kupitia marafiki zao wa karibu katika ghafla ya usiku iliyoandaliwa na mtu wa tasnia ya burudani. Marioo hakuwa mzungumzaji sana, alionyesha kuwa mnyenyekevu. Kutokana na unyenyekevu na urahisi wa kuzungumza na Marioo, Paula alishindwa kuficha hisia zake kwa kuvutiwa kwake. Wakabadilishana namba, tayari Paula kuchukua nafasi ya kuuponya moyo wa Marioo. Walipoamua kuweka hadharani mahusiano yao, walipitia presha kubwa kutoka kwa jamii na mitandao ya kijamii. Watu walidai kuwa Paula ana mambo mengi kutokana na mahusiano yake ya awali, wengine wakimwambia Marioo kuwa ataumizwa sana, jambo ambalo lilileta maumivu makubwa kwa hao wawili. Walimwengu walihukumu kwenye kila hatua ya uhusiano huu. Kila walichokifanya kilishambuliwa na kuchambuliwa. Marioo ilimlazimu kumlinda Paula, maana drama zilikuwa kubwa kiasi cha mpaka baadhi ya watu wa karibu walionekana kuwageuka. Kwa kila kikwazo aliandika wimbo, kwa kila kilio walijenga nguzo ya uhusiano wao. Marioo aliendelea kung'ara katika muziki kwa nyimbo zake kama Mi Amor, Bia Tamu na Lonely, ambazo baadhi ya nyimbo katika albamu yake zilichochewa na hisia zake kwa Paula. Paula alimtia moyo Marioo, alimshauri. Wakati mwingine alikuwa msikilizaji wa mwanzoni kabla ya hata wimbo kufika studio. Safari ya mapenzi yao pia haikuwa na urahisi muda wote. Kulikuwa na ripoti za msuguano akiwa bado na uhusiano mchanga. Chini ya macho ya umma kulikuwa na nyakati waligombana, walitengana na mashabiki walihisi baridi kati yao kwa baadhi ya jumbe kupitia baadhi ya nyimbo za Marioo, na mara moja kilio cha Paula kilinaswa kupitia kamera. Licha ya changamoto zote, bado walichagua kupigania penzi lao. Walibaki ndani ya uhusiano huku Paula akijifunza zaidi kupendana na msanii, wakati Marioo akijifunza kumpenda mtu ambaye dunia inamwangalia kila sekunde. Kwa pamoja walijifunza kusameheana na kuvumiliana. Kwa nyakati fulani walikataa kuonyesha mahusiano yao hadharani ili kulinda kile kilichobaki kati yao. Walikomaa kiakili zaidi, kujiweka mbali na drama, kupigania upendo wao. Mwaka 2024 taarifa za ujauzito wa Paula zilivunja ukimya wa muda mrefu, wengi wakishangaa, wengine wakibeza. Mtoto alikuja kama taji la ushindi baada ya miaka ya vita ya mapenzi, drama, misukosuko na uvumilivu. Marioo na Paula wamejifunza kuwa si kila furaha ya upendo ni ya kuwaonyesha mitandaoni. Wamejifunza kulinda familia, wamejifunza kuwa kila kilicho kigumu kina baraka ndani yake. Upendo wao ni ushahidi kuwa si lazima kila kitu kiwe rahisi, lakini kila kitu kinawezekana pale panapokuwa na upendo wa kweli, msamaha na moyo wa kupigania. Marioo na Paula wapo njiani kuandika hadithi ya upendo wa kweli, sio tu kama mtu mashughuli na msanii wa muziki, bali wanadamu waliokutana na kuamua kuunganisha mioyo iliyojeruhiwa, wakapambana, wakisameheana, na leo wanaleta mtoto wao kama ushuhuda wa mapenzi yao.